Brigedi za Al-Quds, tawi la kijeshi la Palestinian Islamic Jihad, zimesema kuwa shambulio la kombora la Houthi lililolenga Tel Aviv ni la kijasiri na linaonyesha kuwa Wapalestina hawako peke yao. Houthi pia wamekuwa wakilenga njia za meli katika Bahari Nyekundu katika kampeni walivyosema inalenga kumaliza mizingiro ya Israel dhidi ya Gaza. "Kwa ndugu zetu katika harakati za Ansarullah Houthi, tunawabusu kwa heshima kutokana na uaminifu wenu wa dhati kwa sababu yenu Palestina, na tunawatumia shukrani na salamu kutoka kwa wapiganaji wetu ndani ya Palestina na katika harakati zote za upinzani," Brigades za Al-Quds zilisema katika tamko lao. Waziri wa Mambo ya Nje wa Israel Gideon Saar amesema kuwa Houthi ni tishio kwa jumuiya za kimataifa. Kupitia chapisho lake kwenye X baada ya Israel kushambulia Yemen, Saar alidai kuwa Houthi wamezindua mamia ya mashambulio ya makombora na drone dhidi ya raia na jamii za Israel kwa zaidi ya mwaka mmoja. "Israel haina hata mpaka na Yemen. Kuna umbali wa kilomita 2,000 kati yetu," alisema Saar. Katika saa za mapema asubuhi, Israel ilifanya mashambulizi dhidi ya bandari na miundombinu ya nishati katika maeneo yanayoshikiliwa na Wahouthi nchini Yemen. Jeshi la Israel lilisema kuwa mashambulizi hayo yaliyohusisha ndege 14 za kivita na ndege nyingine yalifanyika kwa hatua mbili. Hatua ya kwanza ya mashambulizi ililenga bandari za As-Salif na Ras Isa, huku hatua ya pili ikilenga mji mkuu Sanaa. Wakati ndege hizo zilipokuwa angani, jeshi la Israel lilisema kuwa lilizuia makombora yaliyokuwa yakielekea katikati ya Israel ambayo yaliharibu jengo la shule huko Ramat Efal, magharibi mwa Tel Aviv, kwa kile msemaji wa jeshi alichokitaja kuwa vipande vya kombora vilidondoka. Televisheni za Al-Masirah, kituo kikuu kinachoendeshwa na Wahouthi, iliripoti kuwa mashambulizi hayo ya anga nchini Yemen yalisababisha vifo vya watu tisa, saba huko As-Salif na wawili kutoka katika kituo cha mafuta cha Ras Isa, vyote vikiwa jimbo la magharibi la Hodeidah. Huko Sanaa, mashambulizi hayo yalilenga vituo viwili vya umeme kusini na kaskazini mwa mji mkuu na kuacha maelfu ya familia bila umeme. Wahouthi ambao wamelenga makombora mamia kuelekea Israel mwaka uliopita kama ishara ya mshikamano kwa Wapalestina, waliahidi kujibu mashambulizi hayo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.